Stress TV.
Yes, pale inakuwaje? Hali yako ni nzuri ukiwa unatazama media yako janja No Stress TV. Si mwingine mtangazaji wako nitoka Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Na wajanja Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wananiitaga Zenshen kutoka Zen Family. Siku hizi wabongo wananiita Master MB au niite Master BM. Kwa mitamba kamera niko na mwanangu wa faida sana Master OG, siku hizi tunamuita Mr. Professor. Oya oya, ishi na sisi, subscribe, share, like na comment. Utakuwa umefaidi vya kutosha sana. Alafu niko na wanangu wa faida sana Mr. Tupac Kiparangoto pamoja na Director Bilva. Oya we, siku ya leo tumekuja kupiga challenge fulani hapa na sister yetu ambaye tunampenda, tunamkubali sana hapa. Mtu mwenye brand yake anaitwa Ami Girl. Nadhani ndo round ya kwanza kumuona kwenye media yako ya No Stress TV. Umezoea kumuona kwenye media zingine lakini No Stress TV ndo round ya kwanza tukaona no, sio vibaya mtu mwenye brand kama huyu kukosa kupanda kwenye media yenye brand kama No Stress. Itakuwa tunankosea, tunashushia hadhi. Mimi nachekaga tu. Oya sister, mambo vipi?
Poa.
Salama kabisa.
Salama.
Asubuhi ya leo ikoje kwako?
Fresh tu.
Okay. Da, naona yaani umependeza kila siku nikikujaga nyumbani nakutaga unapendeza sana.
Ah, sijapendeza.
Ipi siri ya kupendeza kwako lakini?
Bado sijapendeza lakini ipo siku nitapendezaga tu.
Okay, lakini kila siku nikikuonaga mimi naonaga unapendeza.
Ah, ya kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Na pia unapendeleaga sana msuko wa style kama na hiyo. Kwa nini labda ubadilishaji au huo ndo unaonaga tu ndo unakutosha? Yaani uwaga unakutoa sana.
Ah, yani mimi huu msuko unanivutiaga sana maana nafanyaga nikimuona Zuchu. Maana mimi nampendaga sana Zuchu.
Okay.
Yeah, akisukwa hivi yani naona najisikia tu furaha.
Okay, kwa Zuchu ndo mtu ambaye una inspire sana.
Yeah.
Ya, vile vile naonaga ukitupiaga pamba zinakuwa ni complete. Kwa nini upendaji kuchanga changa rangi?
Kuchanga rangi. Ah, sitakagi. Yeah, mister.
Kwa ukiendaga supermarket kwenda kufanya shopping ya nguo unachukua zile ambazo zinakuwa ni complete.
Yeah.
Waga uhofia hata bei.
Ah.
Why, kwa nini?
Yeah, nikipenda kitu nanunuaga tu.
Real kabisa.
Yeah.
Okay, kwa wale ambao hawakufahamu ambao ndio round ya kwanza kuona kwenye media No Stress TV, ambao wangetaka kufahamu kwa majina yako halisi, ungewaambia unaitwa nani?
Yeah, mi kwa majina naitwaga Amina. Yeah. Ila jina ambayo nilipangwaga.
Yeah. Jina la brand hilo.
Yeah, Amigel.
Amigel. Unaishi wapi waambie?
Naishi R2 huko chini huko.
Tu. Mwishoni huko wewe ndo unatupigia doria ya kempu huko mipakani.
Ya hivyo hivyo. So unajua sehemu za mwisho mwisho ndio kuna mapiskali.
Okay.
Yeah.
Labda Sister Miguel, ningetaka kufahamu kwenye life yako ya kawaida ni kitu gani sana ambacho upendaji kwenye maisha yako?
Sipendagi dharau.
Na kitu gani ambacho unapendaga kwenye maisha yako?
Napendaga tu kuishi na watu vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwenye maisha ya tuseme ya mahusiano hivi, waga unapenda vitu kama nini?
Vitu kama nini? Mimi napendaga mtu wangu awe mkweli tu. Yeah, asinidanganye.
Asiwe mambo mengi sana.
Yeah.
Hivi ishawahi kutokea ukakutana na mtu ambaye sio mkweli kwenye lifestyle yako ya mahusiano?
Yaani yeye kama sio mkweli kwangu na mimi sitakuwa mkweli kwake. Akiletea ujanja na mimi namletea ujanja. Yeah.
Kuna kauli moja na methali ambayo inaongea kwa Kibembe wanasemaga ya kwamba baoso eba vile tabakio ela.
Sijui hii nyama.
Cause mkikutana ninyi wote wajanja kwenye maisha ya uchumba inakuwa mwendani.
Yeah, tuweze tukaendana maana sisi wote ni wajanja.
Okay, inatakiwa mmoja awe mjanja mwingine awe kama mjinga, hata akiwa mjanja ajiweke mjinga.
Yeah, hivyo hivyo.
Ikitokea mchumba wako sasa ndo anajiweka mjanja, wewe unaweza kujiweka mjinga?
Ah, siwezi. Bora yeye ajiweke mjinga, mimi nijiweke mjanja.
Ujiweke mjanja.
Yeah.
Migeli wewe mjanja sana.
Hivyo hivyo.
Okay. Labda ukikutanaga na mwanaume wa aina gani kwenye maisha ya uchumba huwezi ukakaa naye?
Mwanaume huyo huyo hivyo muongo muongo, siwezi nikakaa naye.
Na mfano Amigel ana birthday yake, zawadi gani ambayo ungetamani boyfriend wako akuletee?
Pipi hata Jojo sawa tu.
Hata Jojo kwenye birthday.
Yeah.
Na unampatia ruhusa ya kula keki kweli?
Eh, nampa.
Tofauti sana na akina dada wengine. Akina dada wengine ukiwaulizaga hivi wanakuambia mimi kwenye birthday yangu boyfriend wangu anatakiwa afanye gharama yote mwenyewe. Labda unaweza kuambia kitu gani wadada ambao wanasemaga hivyo?
Yeah, mimi kwanza kiupande wangu siwezi nikampatia mkaka watu mzigo kugharamia birthday. Hapana, yeah. Naweza nikampatia kipindi tukiwa naye kwa pamoja, lakini Yeah, lakini nipo nyumbani kwetu, lazima na mimi nichangize.
Ya, mshakuwa mume na mke.
Kama naweza nichangiza, lakini na mimi niingize kwanza mguu, siwezi nikamwachia gharama.
Okay.
Yeah.
Labda sasa kama ulivyoongea, unaweza ukampatia permission ya kufanyia surprise ya aina yoyote mkiwa tayari mko wote kwenye maisha ya ndoa, lakini ukiwa bado upo nyumbani, mambo mengine uwezi. Ila sasa tofauti na mambo ya birthday, mkiwa bado mpo kwenye maisha ya uchumba, labda ni vitu gani ambavyo unaweza kuwa unamuomba boyfriend wako kama boyfriend wako aseme mimi naja kitu fulani, naja kitu fulani, vitu kama nini?
Mimi zaidi sana kwanza, yani mimi kitu ambacho naweza kumsumbua sana zaidi. Yeah. Soda tu ya Mirinda.
Kwa tuseme soda Mirinda ndo soda ambayo unaikubali sana.
Yeah, yani tu akiniletea soda hata nilikuwa nanuna, nikiona tu soda nafurahi.
Okay, mfano bado ndo upo kwenu, boyfriend wako akaamua kukusurprise akakuletea dozen ya chupi, unaipokea au haipokei?
Napokea, kwa nini nisipokee?
Kwa nini usimwambie arudi nayo?
Siwezi. Si amejifikiria mwenyewe. Amigela hivi naweza nikamletea surprise ya chupi ya mambo yakaenda. Yeah.
Na hata hivyo ukikataa, kwani akirudi nazo yeye atazivaa?
Hawezi akazivaa, ndio maana yani sitaki nimchanganye akili. Akileta hivyo poa, asipoleta haya.
Lakini siku hizi kuna wanaume wanatupia chupi mwanangu. Tunakutana mtoni huko tunaona mambo mengi sana.
Ya ndio hivyo, si unajua vulana siku hizi anakuja na anavaa chupi naye anajivimbisha mtandaoni.
Okay, hadi shanga wanatupia kina Shemtoi wapo.
Yeah. Hatari.
Okay bana, unaambiwa ya kwamba wewe kama dem, wewe kama dada ambaye hujaolewa, upo nyumbani kwenu. Sasa ukiwa unamiliki simu, afu simu yenyewe unategemea vocha za kuombaomba, basi wewe ni malaya tu mwanangu, nikalie kushoto, kamba na mimi. Kamba na director Maston. Oya, siku ya leo ni siku fulani ya utani utani, niko na dadangu Amigel. Ya tunapiga piga ma story, ma challenge fulani fulani na kumbushia maisha yake ya baadaye ambayo maisha ambayo alipita, maisha ya nyuma ambayo aliwahi kuyapitia hapo. Hapa nina challenge moja. Nina picha ya mtu fulani na mimi unamfahamu sana. Sijui nikuoneshe picha yake.
Nionyeshe.
Utamkumbuka.
Ya, ukinionyesha naweza mkumbuka.
Hivi ni mtu yani kwenye maisha yako ni nani ambaye ulishawahi kuishi naye kwenye maisha yako ambayo amepita hapo huwezi kumsahau?
Ha. Yaani hata nikiongea mwezi mkamfahamu.
Labda ongea tu.
Jina yake alikuwa anajitapa sijui Keituga.
Kituga.
Yeah.
Ngoja nikuoneshe picha mwanangu, nisichonge sana. Nisichonge sana. Keituga alikuwa ni nani kwa hapa?
Alikuwa ni mpenzi wangu.
Kweli?
Yeah.
Hivi huyu jamaa unamfahamu kweli wewe? Huyu jamaa ni nani? Miguel ni nani? Labda hujamuona vizuri.
Nishamuona.
Ni nani? Aisee, Miguel imenikumbusha mbali sana. Ni nani?
Yeah, huyo jamaa hapo seme ndo sio yeye, sio yeye.
Ndo Keituga. Hebu ngoja kwanza, hivi Keituga ni nani?
Yani,
Keituga ni nani?
Keituga ni mtu tu kawaida.
Anaishi wapi? Anaishi wapi Keituga?
Sasa hivi naisha kwa Marekani huko.
Okay.
Yeah.
Huyu jamaa anaitwa nani?
Huyo naye anajitapaga sijui jina la Kisu.
Kisu.
Yeah.
Alikuwa nani kwenye maisha yako labda?
Ai, yani sijui niongee nini. Yani sijui.
Hebu tuambie bana, tunataka tufahamu. Kisu alikuwa ni nani kwenye life yako?
Yeah. Mme wangu.
Alikuwa ni dana kukumbusha mbali mwanangu na kutonesha kwenye kidonda. Sasa hivi anaishi wapi?
Yupo Marekani.
DRC? Marekani. Ndo maana Miguel anavimbaga mtaani, una mipesa udada au kumbe tayari.
Yes, unajua mimi bila yeye siwezi nikatoboa. Yeah.
Okay. Cool.
Kama navaga hivi na vimba ni yeye.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ndo mtu wako kabisa.
Ya, ndo mtu wangu. Mkiniona mimi nawavimbia mtandaoni, ya Miguel amebadilisha mtindo sijui hivi ni yeye.
Okay. Siku ile ambayo ni surprise na crate mbili za bia na sana unakumbuka, jamaa ndo alisupport yao vipi?
Ya, mambo yake hayo.
Hongera sana.
Asante.
Tuambie anaitwa nani?
Anaitwa Kisu.
Kisu.
Yeah.
Unasema mume wako
Mume wangu kabisa.
ndo niseme ndo future yako ya baadaye.
Yeah. Yaani kama inafika sasa hivi sitaki hata mambo ya kuolewa, ni kwa sababu yake. Yaani nina ndoto naye sana huyu mwanaume.
Hivi ikitokea ndo umebandikwa kwenda United States, tuseme kesho, afu kwenye wiki ijayo natakiwa ufike United States, pale airport unakutana na Ketuga, afu kuna Ketuga yuko huko, Kisu yuko huko, na hapo wewe unaanza kumkumbatia nani kati ya wao wawili?
Kisu. Naanza kumkumbatia Kisu.
Why asikuwe Ketuga?
Ketuga hapana. Ketuga hapana. Ketuga hakuwahi kunioa mimi, ila huyu ndo aliwahi kunioa. Kwa hiyo mazoefu yangu yote anayafahamu yeye. Yeah. Ijapokuwa nilimtaja Ketuga, ila nilikuwa nishamsahau. Yeah.
Labda nakupa nafasi ya kurusha salamu kwa watu wawili ambao unawakubali.
Yaani salamu zangu ziwafikie sana.
Unaanza na nani? Watatu kabisa.
Naanza na Kisu. Yeah.
Wa pili.
Ketuga.
Alafu unajua ukisema Kisu afu ukisema Ketuga, hapo ni kama unamuumiza jamaa Mr. Kisu.
Siwezi nikamuumiza maana
Kwani Mr. Kisu anamfahamu Ketuga?
anamfahamu.
Oh.
Yeah, anamfahamu.
Yeah.
Ila Ketuga alizembea, mwenzake akachukua chuma. Yeah.
Okay. Da.
Kwa hiyo hapo hawezi akakwazika kwa sababu mpaka sasa hivi naongeaga naye.
Okay.
Yeah.
Ila Amina bana wewe naye. I see. Alafu unajua wewe ni mwanamke tofauti sana. Maana kuna wanawake wengi sana ambao waume zao wana akitoka tu kwenda United States huku baada ya mume wake kwenda akijikaza sana inakuwa ni kama mwezi mmoja wiki tatu anaolewa. Alafu wewe ni zaidi ya miezi hujaolewa.
Sio miezi.
Asina kuwaje hapo kwenye haja zetu zile za watu wazima?
Kwanza mimi sikuwaga tena viwazia sana sana. Yeah. Sikuwaga na viwazia kabisa. Nakumbukaga hata yeye hivyo ashagawahi kuniambia. Mimi ambaye niko huku nakupa vitu zaidi ya hao wanaume ambao wanakuja wanakudanganya na kachikopo ka mafuta. Yeah. Lakini mimi nikisema nikutumie hela nakutumiaga tu. Hela ambazo hao watu wa kempo hawawezi wakakupatia. Yeah. Na mimi hicho ndo ambacho kinachonipaga nguvu.
Okay.
Ya, hata mwanaume akisema eti sijui aje huko aje kunitongoza. Naona kwa sababu ananiwekea tu fujo.
Usumbufu sana.
Yeah, maana najua kuna mtu wangu. Yeah.
Da, ila bana labda ukajiuliza Mbavu Moyo amepataje hii picha mwanangu. Naomba nielewe mimi
Yaani hapa nishajiuliza sana.
maisha yangu ni umbea. Mimi maisha yangu ni yaani, afu watu wenye brand kama ninyi hivi. Yaani inakuwa yani waga na kesha mtandaoni nikiamua kuja kutembelea nije nimejua background yako yote. Cause yani nichukulia kawaida sana maana mimi ni mbea kweli.
Yaani wewe ni mbea kweli. Umenizidi umbea.
Yani naweza kukupatia hata ripoti ya ulivyotembea jana. Ripoti yako yote ninayo. Cause ndo maisha yangu haya.
Siwezi nikakubishia kwa hapo maana nimekubali.
Oya we, niko na dadangu Amina hapa, mtu ambaye namkubali sana, mwenye brand yake hapa, ndoto ya kila star, lakini kama ulivyomsikia anakuambia kwamba Kisu ndo nyonga nkali aini yake. Sasa namkubali sana dadangu Amina, ila nakumbusha hii hapa ni media yako Janja No Stress TV, fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa umeishi sana kijanja na sisi na utakuwa ujutie kwa matumizi ya bando yako. Kila siku wakati tunapika, tunanogesha jiko, chumvi tunaweka wastani ili usipatwe na pressure. Depression kale, yani iwe mbali na wewe sana. Ndio maana nikaamua kuja hadi na Mr. Professor ambaye ni Maston OG. Labda tuma salamu kwa watu wawili ambao pia unawakubali tofauti na Ketuga pamoja na Kisu.
Cha kwanza nitatuma kwanza salamu kwa marafiki zangu.
Okay.
Yeah. Pia vile vile hata wa follow.
Kwa follow mgati da. Nilijua tu haikosi hiyo. Oya, na pia nakukumbusha kwamba ulisema ni tarehe ngapi ambapo tunakuwa na party yetu?
Tarehe 30.
Oya, tarehe 30 mtoto atumwi dukani, RD kitawaka, kitaumana.
Mimi mwenyewe sikubali kutumwa dukani. Hata mama akija kunituma dukani, mimi namwambia mama, niko busy, nenda zangu Erde kwa Ami Queen, Ami Girl. Kuna sehemu ambayo atanipeleka, kutakuwa bonge la surprise, kutakuwa mambo makubwa na makali sana ya kufurahisha. Wewe kama wewe, na wewe ni nani? Unafelia wapi kuja kuchukua kadi ya mwaliko kwenye sherehe kubwa ambayo imesapotiwa na watu kama na hawa dada zetu ambao hawataki kula wenyewe, wanataka tushirikiane kwa kidogo kingi, tuchangie pamoja, bia, soda tuchangie pamoja, au sio? Mshikaki, kilo ya nyama tuchangie pamoja, hata mambo mengine tuchangie pamoja, hata blaza kisu tuchangie pamoja bana. Nisichonge sana, nitoe shukrani za dhati kwa blaza Kisu kwa kumpata mdada mkali kama huyu. Da bro, usimwachilie wife, zidi kumjali na kumpenda. Na mimi unifahamu unijui, lakini kwenye maisha yangu ya umbea umbea bana nikabahatika kukupata na kukujua, japokuwa hujawahi kunijua, ila ipo siku utanijua na ipo siku tu. Mimi umbea ndo maisha yangu bado, ananifanya naishi mjini hapa, ndo ananifanya napata mshahara. Cause nisichonge sana, tutane next time. Ciao.
No Stress TV.